Naam, mtazamaji wa Matukio Daima, ni kwamba huu ulikuwa ni kikao cha pamoja kati ya watiania wa nafasi ya ubunge jimbo la Kalenga ambao wanaomba ridhaa ya wanachama kuweza kugombea nafasi mbalimbali ikiwemo ya ubunge, udiwani na hata nafasi za ubunge viti maalum, na lengo zaidi kwamba kuweza kujua namna gani ambavyo chama kimetaka kuweza kuandaa makada wake na mwisho wa siku kuona kwamba anapata wanachama walio bora zaidi. Mtazamaji, mimi naitwa Francis Godwin na hawa ni sehemu ya watiania wa jimbo la Kalenga, ambapo jimbo la Kalenga lina watiania 68 na jimbo la Isimani watiania 8 ambao wamepata kuweza kujitokeza katika kuwania nafasi hii. Lakini tunao viongozi mbalimbali, lakini kwa sasa kwamba kwa mujibu wa chama kwamba hapana msemaji hapa ambaye anaweza kusema, na kubwa zaidi kwamba kuweza kuangalia orodha hii ya watiania hawa ambao hivi sasa wamekwisha pata maelekezo yao ya mwisho, maelekezo ya mwisho kwa mujibu wa chama, na baada ya hapo wanakwenda kukutana siku ya Jumatatu kwa maana ya kuweza kujua nani ni nani, nani ambaye chama kitampitisha kuwa mgombea, na baada ya hapo huyu atakayepitishwa ndiye ambaye atakayekwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuweza kupambana na vyama vya upinzani ambavyo vitakuwa vimepata kuweza kujitokeza kwa wakati huo. Tunakwenda kuweza kujumuisha na katibu wa Chama cha Mapinduzi. Mtazamaji wa Matukio Daima, nipo na viongozi wa chama, naye katibu na naye mwenyekiti na nao mmoja kati ya watiania. Tunakwenda kwa upande wa mtiania, amepokeeje maelekezo haya ambayo chama kimeyatoa dakika za mwisho baada ya wote kuweza kukamilisha mchakato wa kuchukua fomu na kurejesha fomu, hali tukisubiri siku ya Jumatatu kwa maana ya kuweza kupigiwa kura na kuweza kumpata mwakilishi mmoja. Habari yako?
Salama kabisa.
Upande wa jina?
Mimi naitwa Patrick Gregory Temenga Miovela.
Patrick, kwamba chama kimetoa maelekezo na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imetoa maelekezo, labda nyie kama wagombea maelekezo haya mmeyapokea kwa ukubwa upi?
Kwanza kabisa tuseme tunashukuru sana viongozi wetu wa chama ngazi ya wilaya kwa namna ambavyo wametoa maagizo haya, na hasa katibu na mwenyekiti wetu. Ni mwaka nadhani naweza nikasema ni mwaka mpya na ni mabadiliko makubwa sana katika mfumo wa uchaguzi ndani ya chama chetu cha Mapinduzi kwa namna ambavyo wamejipanga. Sisi kama wagombea tumeyasikia maelekezo yao na tunashukuru hata kwa namna ambavyo wamekemea vitendo vya rushwa ambavyo kimsingi ndivyo ambavyo vinaweza vikaharibu demokrasia, ndivyo ambavyo vinaweza vikaharibu hata kupata mwakilishi bora na sahihi kwa watu wa Kalenga. Kwa hiyo kwa namna ya pekee tunashukuru na tumependezwa sana na maelekezo yote ambayo yametolewa na viongozi wetu pamoja na watu wa TAKUKURU.
Asante sana mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya watia nia ambao wameweza kushiriki kikao hichi pamoja, lakini katibu wa chama Mobutu Malima, labda shabaha hasa ya kuweza kuwaita hawa wagombea pamoja.
Ya shabaha kubwa ya kuwaita hawa wagombea kwanza ni kufahamiana, kwa sababu kwanza unajua ni wengi, wako wagombea 76. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri kwanza wafahamiane na sisi tufahamiane na miongoni mwao. Lakini la pili, shabaha nyingine ni kuwapa utaratibu ambao unapaswa kufuatwa. Moja ya taratibu ni kwamba wasichafuane wagombea kwa wagombea, wasitoe rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki, inaweza ikasababisha kutafuta kiongozi akachaguliwa kiongozi asiyefaa. Kwa hiyo tumeikemea na kimsingi wote tumekubaliana. Watu wa TAKUKURU nayo pia wamekuja kupiga msumari wa inchi 6 kukemea swala la rushwa, na tumetoa tahadhari, yoyote atakayekamatwa atapelekwa mbele ya vyombo vya sheria na atawajibika, na kwa kweli atakuwa amekosa sifa ya kuteuliwa kugombea nafasi anayogombea.
Matukio Daima. Basi na huyu pia ni mmoja kati ambao amepata kuweza kushiriki katika kikao hichi cha kuweza kukumbushana kanuni, lakini pia naye ni mtiania. Upande wa jina?
Naitwa Thomas Myinga.
Thomas Minga, kwamba wewe ni mmoja kati ya watiania jimbo lipi?
Mimi natia na jimbo la Kalenga.
Jimbo la Kalenga.
Ndio.
Na mmepata kuweza kupata maelekezo ya chama.
Ndio.
Labda unazungumzaje juu ya kikao hichi ambacho kimekwenda kufanyika, kikao cha kukumbushana misingi na maadili?
Kwanza nishukuru wa viongozi wa CCM wilaya Iringa Vijijini Kutukumbusha watiania wote majimbo haya mawili kwa maana ya Kalenga na Isimani. Wameeleza mengi sana ambayo kimsingi yanaruhusu usawa, uhuru na kila mtu kuwa sawa. Wagombea wote tunaonekana tuko sawa mpaka tutakapofika siku ya uchaguzi. Hilo jambo nimeishukuru sana, lakini pia wameleta watu wa TAKUKURU ambao wameeleza, wametoa elimu na kutueleza madhara mbalimbali yanayotokana na athari za rushwa kwenye uchaguzi. Tumepata vitu vingi sana. Naamini kabisa uchaguzi utakuwa huru na haki na kila mtu atatendewa haki kwa namna vile ambavyo viongozi wametueleza.
Asante sana. Dada, habari yako?
Salama za kwako.
Safi kabisa. Upande wa jina
Naitwa Valeriana mtoto wa Pascal Mwato Lagozi, nimetoka mtaa wa Kalenga, tawi la Kalenga, kijiji cha Kalenga, kata ya Kalenga, tarafa ya Kalenga, jimbo la Kalenga.
na nafasi gani ulikuwa unagombea?
Nimegombea ubunge wa jimbo la Kalenga.
Mmepata kuweza kupata maelekezo ya mwisho ya nini cha kufanya ya nini usifanye. Mmepokeaje haya maelekezo na nyinyi mmejiandaa vipi katika utekelezaji?
Nimefurahi sana, nimepata njia iliyo rahisi ambayo nilikuwa sijaielewa. Wamefafanua vizuri mno, wametuweka huru. Yaani kwa kweli nimewafurahia sana kwamba wametuongoza vizuri ili twende ambapo panastahili, kwa sababu vinginevyo tungeweza kuharibu.
Asante sana.
Mwalimu Stanislaus Thomas Mwongole.
Mwongole, kwamba mmepata kuweza kupata maelekezo ya mwisho, na nyie kama wagombea mmeyapokea vipi maelekezo haya?
Ndio. Mimi nafahamika ni mzalendo kwa nchi yangu, na ndio maana nimethubutu kugombea ubunge jimbo la Kalenga kwa sababu nafuata taratibu. Na nyinyi waandishi wa habari mnajua katika kunifuatilia kote mnaona kwamba nilikuwa nafuatilia misingi ile iliyowekwa na hasa inayoagizwa na viongozi wetu, hususan akiwepo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari John Pombe Magufuli. Kwa waumini, kwa maelezo yale, sisi ni mafuta. Na kwa kweli uchaguzi wa kidemokrasia usio na rushwa utasababisha kupata kandidati mzuri miongoni mwetu. Na sisi tunasema kwa kweli tunawashukuru sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, lakini tunawashukuru sana TAKUKURU na tunashukuru sana wadau wa habari. Tunajua haya sasa mtayarusha kwenda kule vijijini ili asiwepo wa kulalamika kwa nini hatukupata viongozi wazuri na viongozi wenye utii, wenye uadilifu, lakini wasioweza kujilimbikizia, kwa sababu rushwa athari yake ni kwamba mtu anashindwa kuja baadaye kusukuma maendeleo, kwa sababu anashindwa hata alimwahidi nani, anaona aibu kwenda kule. Lakini kama kutoa rushwa, ala tu unakwenda na waandishi wa habari, unafanya kazi nao, maana tunataka tusukume nchi hii. Tumeshafika kwenye uchumi wa kati, sisi tunataka tu move twende kwenye uchumi wa juu sana.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wenye sifa takribani 68 wamejitokeza kuweza kujaza fomu na kurejesha, na huyu ni miongoni. Upande wa jina unaitwa nani?
Naitwa Jeremia Edward Msofu.
Jeremia, labda umepata kuweza kusikiliza mihiko na maelekezo ya chama kuelekea kunako kura za maoni siku ya Jumatatu, labda umeyapokea vipi haya ambayo yameelekezwa na chama?
Nimeyapokea kwa uelewa mkubwa sana na nategemea nitayafanyia kazi kwa sababu tumepata maelekezo ya chama kutoka kwa katibu wa chama kwamba wagombea kuanzia leo tusijipitishe kwa wapiga kura huko matawini, lakini vile vile tumepata maelekezo ya TAKUKURU kwamba haturuhusiwi kutoa takrima au zawadi za aina yoyote, hata kama kumnunulia mtu chai au bia hairuhusiwi kwa kipindi hichi, kwa sababu sisi ni wale ambao mpaka tarehe 20 tutakuwa tuko huru. Kwa hiyo kwa maelekezo hayo nategemea watiania wenzangu watafuata, na mwisho wa siku tarehe 20 tutapata mtu mmoja ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu.
Hamruhusiwi kumnunulia bia wala chai mtu yoyote. Sasa unahisi kwamba kwa utamaduni wa kawaida ndugu yako ama mtu wa Kalenga ama Isimani anakuja anataka kukaa na wewe, wewe unakunywa chai, yeye anakutazama tu, atakuona kwamba atakuelewa
Kwa sababu siku zenyewe tulizonazo ni chache, itabidi wewe waelewa, kwa sababu
au itabidi ujizuie usiende mgahawani wala hotelini?
ninachomaanisha ni kwamba kwenye kila matawi kuna wale wajumbe ambao ndio wapiga kura. Kwa hiyo hatutakiwi tukae karibu na wale. Kwa hiyo kama ni mtu mwingine, hiyo haina tatizo, lakini kwa mchakato wa ndani ya chama hatutakiwi tuwe karibu na wale wapiga kura wa matawi na wakatani, lakini kwa mtu mwingine haiwezi kuwa shida sana.
Mtazamaji wa Matukio Daima ambao unatutazama popote pale duniani, kwamba hawa ni baadhi ya watiania na ambao wamepata kuweza kushiriki kikao cha mwisho cha nini cha kufanya na nini sicho cha kufanya Kuelekea kunako kura za maoni. Kura za maoni zinakwenda kufanyika siku ya Jumatatu, ambapo katika wilaya ya Iringa vijijini zoezi hili litakwenda, na yawezekana kati ya hawa mojawapo akaenda mjengoni, ama kati ya hawa mojawapo asiende mjengoni. Hiyo yote ni kudra za Mwenyezi Mungu, ama wanasema mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose. Kwa sababu jimbo la Kalenga ni miongoni mwa majimbo ambayo yana watiania wengi, watiania 68. Sasa kati ya 68, kati ya hawa au na wale walioondoka, mojawapo atakuwa mheshimiwa mbunge hapa, na kati ya hawa yawezekana mojawapo akawa mheshimiwa waziri hapa, na kati ya hawa yawezekana mojawapo akawa na cheo kikubwa. Ni nani kati ya hawa? Nimekuachia wewe mtazamaji kitendawili. Mbunge ni huyu, mbunge ni huyu, mbunge ni huyu, au wabunge wale wengine ambao wameondoka zaidi ya 60. Hiyo tukuachie wewe, na huo ni mtihani. Anakwambia kitendawili tega, na waweza kutega na kutegua mwenyewe. Hii yote inawezekana. Mimi naitwa Francis Godwin, hapa Matukio Daima, habari wakati wote. Endelea kutufuatilia katika channel yetu ya Matukio Daima. Ukiingia YouTube tafuta Matukio Daima, ambapo zitakuja Matukio Daima hizi tatu: Matukio Daima TV, Matukio Daima na Matukio Daima Iringa, ambapo ukijiunga hapo umejiunga na Matukio Daima, ama pakua application ya Matukio Daima katika Play Store, utakuwa umeungana na sisi. Asante na kwa heri, endelea kuwa nasi.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.